Habari ya ine. Wapendwa ambao hivi sasa mumejiingiza kwenye mahusiano ya ndoa, mumeoana kwa sheria na taratibu zote, na kwamba na wengine mkiendelea na ndugu yangu naielekea hiyo safari. Jumapili iliyopita alitangaza uchumba Lianga George, mwalimu wa New Jerusalem. Big up. Wane, wakati watu wakiliendea, mumetakiwa kuwa makini na mambo ya kwenye ndoa. Ndoa issue. Ndoa zingine mwane wane, yani kwa Gaddafi kuna nafuu. Yani kwenye ndoa mwane wane, yani kwenye ndoa kulivyo kama walikoingia Wakenya kule Alshababi. Yani ndoa zingine zimekaa kama Alshababi na Wakenya. Mvutano, mfaragano. Mimi sitaki kuyazungumzia. Twende ukaone hao wanaoishi kwenye ndoa. Halafu na we upime kwa akili yako kabla hujaingia kwenye ndoa kwamba kama ni maisha yako unavyoingia utangulize mguu gani. Chakachua ni chakachue na kutua kitu.
Ningekuwa kwetu kwetu ni nyumbani, lilia mama. Ningekuwa kwetu kwetu, ningekuwa kwetu kwetu ni nyumbani, lilia mama. Ningemlilia mama, oh, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu kwetu ni nyumbani, ningemlilia mama, ningemlilia mama. Oh.
Mm.
Vipi?
Naona leo umeamka na mudi kweli.
Kawaida tu.
Mm.
Jiko lazima liwe safi.
Sasa kuna jambo jana usiku nilikuambia nitakushirikisha.
Eh. Afu kweli ulifanya tuongee.
Nikasema jambo nipate mawazo mawili matatu kutoka kwako.
Wala halina neno.
Lakini jambo lenyewe lilikuwa ni siri
Eh.
ambayo kwa miaka 9 ambayo tumekaa mimi na wewe
Mm.
nimekaa nalo moyoni.
Kweli ni vizuri kushirikishana.
Kaona sasa hivi kidogo tumeelewana hizi siku mbili.
Eh.
Sasa shida yangu actually sio shida ya kusema inakera, ni wazo tu.
Mm. Lakini ya neno.
Ya, neema neema.
Basi saa kama hivyo saa tuongee tu.
Sasa ndio hivyo tumekaa miaka 9.
Mm. Eh.
Nasema sasa tulikubaliana wakati wa ndoa yetu kwamba tutazaa mpaka tutakapokuwa tunahakikisha tumejenga nyumba hata mbili, tumefungua akaunti za watoto.
Mm. Eh, kweli kweli kabisa. Mm.
Na nachokushukuru mke wangu
Umefanikiwa kwa hilo.
umeweza kuwa nani very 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 strong woman, pamoja na maneno ya mawifi sema hapa juu mipango yetu, si ndio tumepanga bwana.
Mm. Kweli. Eh, sana. Kweli kweli.
Majirani wanasema mgodi hauna madini, umesema maneno yote, mke wangu umevumilia, na mimi nakupongeza kwa hilo.
Kweli. Mm. Kweli.
Kweli kabisa nakupongeza.
Mm.
Wewe ni sijui niweze kuexplain, wewe ni mwanamke kama nani, ni shujaa kama Rose Mingiro hivi, ni mwanamke kamando, yani komando kabisa wewe.
Mm. Mm. Kweli.
Yani wewe mama hivyo vijiko tunamjua zinaniumiza meno.
Mhm. Eh. Ah, basi.
Vyoshe kawaida tu.
Eh.
Hata kale kaesi kale kadogo kale.
Mm. Eh, kale.
Kale bwana, nikueleze tu kweli mke wangu, tushirikiane.
Mm.
Kale nilika kwangu.
Eh?
Kale kaesi ni mtoto wangu nilizaa yule. Kamwisho kabisa second. Ila sema bahati mbaya ilitokea kama mtihani, mama yake alikufa. Mama yake alipata tatizo wakati wa kujifungua. Hizo hospitali zetu za serikali walikuwa hawana hela kwa sababu ilikuwa ni Kahama huko mama yake alikuwepo. Yaani nilisikitika kwa sababu tulikosa hela ya kulipa ili ahudumie haraka, kwa hiyo mama akapoteza maisha ndo kakabaki katika hisi. Kwa hiyo ni ukumbusho na namkumbuka. Na imebaki kama vile kama memory ya kumkumbuka marehemu girlfriend. Lakini sasa kuna Liberata yeye. Katika Liberata nako ni kabinti kangu. Hawajapishana sana miaka na Essien. Hawajapishana yani miezi miezi tu. Unajua wakati niko na ile relation ya mama yake Essien, sasa wakati mjamzito nilicheat. Kwa hiyo nilipocheat ndo akapatikana nani, akapatikana Liberata. Kabinti kangu. Na mama yake naye yule yuko Musoma. Ni mvuvi yule mama. Sijawasiliana naye juzi tu ndo nilimtumia hela kidogo kwenye M-Pesa. Kidogo tu. 30,000 hivi yani. Tupo ni rafiki yangu tu na anakuheshimu. Anakuheshimu, anakuheshimu. Sasa najua ni mke wangu, wewe ndo mama yangu mimi, utalea watoto wote. Mimi Najua sisi ni Wakristo, ndoa za Kikristo hizi hatuachani. Eza kifo kikuchukue nibaki mjane, au kinichukue ubaki mjane. Alafu tumekaa miaka 9, ni watu wazima. Nikifa hata kesho nisipokuwa mwazi kwako itakuwa ni aibu kwenye familia. Bora nikueleze ukweli. Wewe hapo mke wangu, sehemu yani mwili wako wote huu ni sehemu ya ubavu wangu hapa wa kushoto. Yani wewe na mimi ni mwili huu mmoja. Tofauti tu ni kwamba wewe una haki miliki ya mwili wako kumfanya movement na mimi nina haki ya. You are mine, you are mine, you are my heart. I can't leave you.
Ah.
I will love you ever, ever, forever. I will never leave you.
Haya sawa.
Maybe me die, you survive. Or you die, me survive.
Haya sawa. Haya na yule Edi.
Sasa Edi na Bere mama yao mmoja. Ndio huyu mama unamuonaga nakuja na kuita wifi wifi. Huyu jirani ambaye ameolewa na mwanajeshi ndio nilizaa naye watoto wawili kabla hajaolewa na ndoa ya mwanajeshi. Ni wanne tu. Nilijitahidi vijana wangu, sikuzunguka sana. Nilizaa na wanawake watatu tofauti.
Jamani.
Mmoja wawili, hawa mmoja mmoja ndo alizaa mmoja mmoja, kwa hiyo watatu.
Jamani.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa Edi na Bere wale nilizaa ndo na huyu mama hapa.
Jamani mume wangu.
Ndo hivyo.
Hivi Edi na Bere si watoto wadogo kabisa wale jamani, wanafatana kabisa hivi.
Wale ni mawazaa tuko kwenye ndoa hivi hivi. Sasa shetani alinipitia kidogo, kwa hiyo nikashawishika. Ni shetani tu, shetani aliingilia kwenye ndoa.
Jamani. Unajua umeniumiza kiasi gani mume wangu? Tumekaa tukajadiliana vizuri tena kabla hata ya ndoa, kwa sababu uliniambia mwenyewe tukae miaka 9 ndio tutafute mtoto. Sasa hebu angalia ulilofanya. Hivi ni sahihi kweli? Ndani ya huu muda ambao tumekaa miaka 9, wewe mwenzangu kumbe unazaa nje. Jamani, mimi nimejenga heshima yako kukulindia, kumbe mwenzangu tayari umeshaanza kufanya vitu kama hivyo.
Mungu anasema 7 7 mara 70 mama.
Hivi wewe, hivi unajua ni kiasi gani mimi naumia, alafu unanijibu vitu kama hivyo? Yaani kwa kweli jamani, umenitenda, yani sitaweza kusahau.
Sasa mimi ningevumilia na siri mpaka lini nikifa? Kwa leo wacha waninyuke tu, maana kosa nililolifanya si mimi bwana. Yaani pamoja na kunipiga yote na hii taarifa niliyokuwa nakwambia ni kwamba nawaleta waje wasome hapa hapa. Na kuanzia leo nakuita Mama Liberata. Wote watoto wetu. Sasa utakataa watoto wa kwangu, ukipenda huo unapenda na boga. Napenda huo boga. Na waleta wanakuja kusoma. Wanakuja kusoma hapa. Kale kadogo kale nikapikia uji kanaenda nao shule. Na utafanya wewe, si ndio mama yake?
Kwani mimi nashindwa kuelewa hivi zile I love you za kabla ya kuoana zile zinaishiaga wapi? Maana kabla watu hawajaoana unasikia baby, mdada mwenyewe anatupiwa majina ya kibandia akisema na wazo, unamuita sijui apple, unamuita my orange, sijui my sweet potato, my nini mwana, mpaka mdada ukimuuliza what's your name? My name is pineapple. Anasahau hadi jina lake. Sasa mmemrundikia majina kibao. Akishaingia kwenye ndoa, majina yanabadilika. Nyau, nguruwe, kifaru, nduli, nduli amini mkubwa.